Jina la Yesu, damu ya Yesu na kutuma sasa katika madhabahu yoyote ya kipepo katika msingi wa maisha yangu na kuziangamiza katika jina la Yesu. Madhabahu yoyote ya laana za kipepo ambayo inatumia jina langu kinyume kwa ajili ya uovu, naiua kwa damu ya Yesu. Navunja madhabahu yoyote, madhabahu yoyote kinyume cha maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sandarabosaka lendorobobosaka. Hebu sema madhabahu za kichawi za mababu zangu nazivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jamani, zungumza kwa kumaanisha. Hebu sema madhabahu za kichawi, madhabahu za kipepo, madhabahu za mababu zangu kinyume zangu, ninazivunja, ninazivunja kwa damu ya Yesu. Every altar, every evil altar, I break it against my life. I break you. Ninavunja madhabahu za mauti kwa damu ya Yesu. Inua mkono wako, sema kila madhabahu za mauti nazivunja. Madhabahu za mauti nazivunja. Rapapasandelebe, evunja madhabahu za mauti mahali ambapo kuna mtu anaenda gotalaba sandekotereboseka sandamandorobosaka sanderebereboseka sandarabarabosaka sanderebereboseketa ribabariakandarabobosaka. By the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Santomandeketo, rapadekereboseka, repeteketekete, rebodeko reboseka. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Inua mkono wako, sema kila uovu uliofanywa kinyume na hatima yangu kupitia nguvu za madhabahu za kipepo nafuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Maamuzi yoyote au viapo vyovyote za madhabahu za familia zinazoathiri maisha yangu nazivunja kwa damu ya Yesu, nazivunja kwa damu ya Yesu. Sema niko ndani ya damu ya Yesu na damu ya Yesu iko ndani yako. Shangilia Yesu na mpigie makofi glory. Haleluya, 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 haleluya. Shadarababosaka. Hebu sema nauzamisha mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sema damu ya Yesu ivunje nira yoyote iliyowekwa katika maisha yangu na inipiganie katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Sema enyi nguvu za giza mnaopambana nami katika ndoto, damu ya Yesu ipambane nanyi. Damu ya Yesu iko kinyume na nguvu za giza na uchawi na usatani, kwa damu ya Yesu. Kila mtu aseme amen, glory. Aseme amen, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father. Amen. 2:24.
2 verse 24.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Tulifanyaje?
We were saved.
Tulifanyaje? Hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Hebu sema haleluya.
Tumefanyaje?
We are saved.
Waraka wa Petro hiyo 2:21 inasemaje?
The same script verse, I mean 21. You, same First Peter 2:21.
Anasema kwa sababu ndio mlioitiwa.
For unto here and forever unto you,
Maana Kristo naye aliteswa
you were called. Christ also suffered for us,
kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, fuate nyayo zake.
leaving us an example that you should follow his steps.
Fuate nyayo zake.
You should follow his steps.
Na kwa kupigwa kwake mlishaponywa.
By his stripes we were healed.
Hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Ili andiko alikuwa amelitoa kwenye Isaya 53:8-9.
This scripture, he got it from Isaiah
53:8 na 9.
53, 8 and 9.
53.
53. Isaiah.
Alihukumiwa kwa sababu yao.
He was judged because of us.
Nasema alihukumiwa kwa ajili yako.
He was judged because of you.
Kwa hiyo natangaza usijihukumu tena.
I'm telling you, don't judge yourself.
Yohana akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
John said, behold the Son of the Lamb has carried the sins of the world.
Unaamini ya kwamba amechukua dhambi yako?
Do you believe that he bore all the sins of all your sins?
Ningekuwa ni mimi ningeinua mkono wangu juu
If it was me, I was going to lift up my hand, telling God, somebody.
nimwambie Mungu, mimi ambaye nisema kuna dhambi za mtu zimechukuliwa.
There are somebody's sins has been carried.
Na ngoja nikwambie, hajachukua tu za kwako, amechukua za ulimwengu mzima.
Let me tell you, he didn't just bore all your sins. He has bore the sins of the whole world.
Hata ulimwengu mzima hautaki kuhukumiwa.
Even the whole world is not supposed to be judged.
Unachotakiwa ni kwenda kuwaeleza ya kwamba kuna mtu amebeba mizigo yenu, kuna mtu amebeba dhambi zenu, kuna mtu amebeba magonjwa yenu, kuna mtu amewasamehe dhambi zenu.
What you are supposed to do is just to tell them that there's somebody who has carried your burdens. Somebody has carried your sins. Somebody has carried your sickness. There's somebody who has forgiven your sins.
Sika nanielewa ninachosema.
Do you understand me?
Mtu mmoja aseme amen kama upo.
Say amen if you are.
Yesu katikati yao akasema, tazama, macho yenu yafunguke, kuna mwanakondoo hapa ameichukua dhambi yako.
John, when he saw Jesus in their midst, he said, behold, may your eyes be open. There is a son of the Lamb here.
Kesho yake alimwona Yesu
Kesho yake alimwona Yesu akija kwake, akasema,
akija kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
tazama mwanakondoo wa Mungu. Hiyo ni amani au hiyo ni habari za amani au vipi? Tazama mwanakondoo wa aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yaani alichukua hata kabla hujazaliwa dhambi zako, afu akazibeba. Wewe una miaka 300, umefikisha 200, umefikisha 500, wewe umefikisha 100.
Do you have 300 years? Or 500 years? Or 100 years?
Kuna mtu amefikisha 70 hapa.
Who is 70 years here?
Sasa sikiliza nikwambie, kabla hatujakuweko, Yohana katika roho alimwona Yesu akasema, wote mliopo mahali hapa, tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Now listen to me. Before we were four, we were here. John in the Spirit, he saw Jesus. He said, all of you who are here, behold, behold, the Lamb, the Son of the Lamb. He has borne the sin of the world.
Maana yake nini?
The other way it means, as you look at the Lord, that he has carried all your sins.
Unapomtazama Yesu ya kwamba amechukua dhambi zako, nikwambie kinachotokea, nguvu ya dhambi kwenye mwili wako inavunjika.
Do you know the outcome? The power of sin in your body is destroyed.
Tazama, anataka macho yako yafunguke, yamwangalie Yesu, yamwangalie Yesu aliyechukua dhambi zako.
Behold, even your eyes, he wants your eyes to be open and look at Christ. To look at Christ who has bought all your sins.
Ukimwangalia Yesu utaanza kuona dhambi haiko juu yako, iko juu ya Yesu.
When you look at Christ, start seeing that sin is not on you. His sin is upon Jesus.
Si kama unanielewa ninachosema?
Do you understand me?
Iko juu ya mwili wa Yesu.
It's in the body of Christ.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu.
Behold the Lamb of God who has borne the sin of the world.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's why I'm very bold.
Ndio maana mimi niko jasiri sana.
I'm very bold.
Mimi nina
No one can intimidate me.
hakuna mtu ambaye anaweza akanionea.
No one, no one.
Hakuna.
Even the one you see, you think he can.
Hata yule ambaye unamfikiria anaweza, hawezi akanionea.
He can't intimidate me. Why?
Kwa nini?
Jesus has died.
Yesu ameshalipa.
Has died.
Amelipa.
Can you just say amen?
Sema amen.
Hallelujah.
Amen.
Amelipa dhambi zako.
He has paid Of my things.
Mwambie jirani yako umesamehewa.
Tell your neighbor that you are forgiven.
Mwambie tena umesamehewa.
Tell your neighbor you are forgiven.
Mwambie tena umesamehewa.
Tell your neighbor you are forgiven.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
I'm saying amen.
Haleluya. Na ndio maana alipokufa nilikufa.
Amen. That's why when he died, I died together.
Alipozikwa nilizikwa.
When he was buried, I was buried with him.
Oh my God, alipofufuka nilifufuka.
When he resurrected, I resurrected with him.
Alipopaa nilipaa juu sana kuliko falme zote, juu sana kuliko uchawi, juu sana kuliko uganga, juu sana kuliko satanist, juu sana kuliko manyafu, juu sana kuliko Freemason, juu sana, juu sana.
When he ascended, I ascended with him. Above, more than all the kings, above, above witchcraft, above witch doctors, above Satanists, above, oh, with every death, above Freemason, above, above.
Mwambie jirani yako juu sana.
Tell your neighbor above.
Sema tuko juu.
Say we are above.
Gusa bega lake, mwambie tuko juu.
Tell your neighbor we are above everything.
Anza kumwona Yesu.
Start seeing Jesus.
Anza kumwona Yesu.
Start seeing Jesus.
Unapomwona Yesu, huo ugonjwa unayeyuka.
As you are seeing Jesus, that sickness is melting.
Unapomwona Yesu, hizo shida zinayeyuka.
As you are seeing Jesus, those problems are being melted.
Tuseme amen, hallelujah.
Amen.
Your sin has already taken.
Dhambi zako zimeshachukuliwa.
Go free.
Nenda huru.
Be healed.
Wewe umeponywa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Si kama mnanielewa ninachosema.
Do you understand?
Nasema dhambi zako zimesamehewa.
Your sins are forgiven.
Nasema dhambi zako zimesamehewa.
Your sins are forgiven.
Ndio maana nayeyusha huo uvimbe.
That's why I'm melting that swollen.
Nayeyusha hayo magonjwa.
I'm melting.
Tuseme amen, hallelujah.
Amen.
Kuanzia leo uone utukufu wa Mungu.
From today, see the glory of the Lord.
Kuanzia leo uone heshima ya kiungu.
From today, see the honor of God.
Kuanzia leo anza kuona uko ndani.
From today, start seeing yourself being in Christ. Amen.
Hebu sema hallelujah.
Hallelujah.
Hebu sema hallelujah.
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 Amen.
Hebu sema hallelujah.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Baada ya Yesu kufa, kuzikwa, kufufuka, kupaa na kufika kule mbinguni, akatimiza ahadi yake aliyokuwa amesema ya kwamba nitamtuma Roho Mtakatifu
After Jesus died, being buried, resurrected, ascending, even reaching there above, he fulfilled his promise that he said that I'll send the Holy Spirit to you.
kwenu. Haleluya.
Amen.
Ndipo kanisa lilipozaliwa.
That's when the church was born.
Roho Mtakatifu alipokuja, kanisa likazaliwa.
When the Holy Spirit came, the church was born.
Nasema Roho Mtakatifu alipokuja.
When the Holy Spirit came, let me tell you something.
Ngoja niwaambie kidogo. Yesu hakufanya muujiza wowote tangia utoto wake hadi alipojazwa Roho Mtakatifu.
Jesus, he didn't perform any miracle from his childhood, even until he was filled with the Holy Spirit.
Kuna watu wanasema alikuwa wa miujiza tangia mtoto.
Some are saying he was full of miracles from his childhood.
Alichokuwa anajua Yesu ni kutengeneza nani?
What?
Meza, alikuwa carpenter, nani? Seremala.
Jesus, what all he knew was he was a carpenter
Na kwenda kanisani.
and going to church.
Lakini baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yake,
But after the Holy Spirit coming upon him,
baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yake, akasema Roho wa Mungu yuko juu yangu.
after the Holy Spirit came upon him, he said, the Spirit of the Lord is upon me.
Akasema wagonjwa wako wapi?
Where are the sick people?
Amenituma kuwafungua waliofungwa.
He has sent me to deliver those who are bound.
Luka 4 mstari wa 18.
Luke 4:14.
Naomba mtu ambaye ana haraka, vidole vyake vina haraka na muujiza wake uwe wa haraka, anisomee kama amepata mahali hapo.
Hallelujah.
Bado satarabasa.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yako.
The Spirit of the Lord is upon me.
Can I get us any phrase?
amenitia mafuta.
John yuko wapi?
Hallelujah.
Hello, Elias. Hallelujah.
Amen.
Nataka nione mkono wako namna hii.
I want to see your hand like this.
Thank you Father. Sisi kama naelewa anachosema.
Do you understand me?
Akasema Roho wa Bwana yuko juu yangu.
The Spirit of the Lord is upon me today.
Leo hii Roho Mtakatifu, nitaombea Roho Mtakatifu atakuja juu yako.
Holy Spirit, I'll pray for the Holy Spirit to come upon you.
Hebu sema amen, hallelujah.
Amen.
Na wewe wamesikiliza.
Listen,
Ukishakuwa hakuna mtu anayesema acha hiki na acha hiki.
when you are grown up, no one can stop you to say, stop this, stop this.
Kwa nini watu wanafanya mambo ya kipumbavu?
Why are people still doing foolish things?
Kwa sababu hawajakuwa.
Because they have not yet grown up.
Daudi alipokuwa hajakuwa, alikuwa anafanya mambo ya kipumbavu.
David, before he grew up, he was Started reading the word of God and meditating.
na kuyatafakari, Biblia inasema kwa kinywa chake yeye mwenyewe akasema, nimeliweka neno lako ndani yangu ili nisikutende dhambi.
The Bible says, by his mouth, he said, I've placed your word in me so that I shouldn't sin against you.
Neno la Mungu likikaa ndani yako, dhambi inavunjika.
The word of God. When it dwells in you, sin is broken.
Wengi wanadhania tumetumwa sisi kuambia watu acha hiki na acha hiki.
People think that you've been sent to be telling you, stop this, stop that.
Hivi nani hapa tunaenda naye nyumbani kwake?
Who here we are going together to your place.
Unaweza ukawa unawaambia watu acha wasiopenda Mungu,
You can be telling people, stop this, and yet they don't love God.
ila wanataka waje wazikwe vizuri.
But they want to be buried how they...
Yuko hapa kanisani,
He's here at the church.
yeye anachotaka
All they want
nije nizikwe vizuri.
to be buried well.
Kuna tajiri mmoja hapa akanichukua na gari yake, akamwambia Ephraim, twende nyumbani kwako.
There's one rich man here. He took me with his vehicle. He said, Ephraim, let's go to my house.
Tukaenda, tukaenda, tukasafiri.
We went, we traveled going to him.
Tulipofika akasema, Ephraim, siku nikifa ukanichimba kaburi likawaga hapa.
When we reached his place, he said, Ephraim, when I die, my grave should be here.
Yeye alivyokuwa anataka azikwe, sio kwa alikuwa anataka Yesu.
All he wanted to be buried. It's not that he wanted Christ.
Kwa hiyo unaweza kama mhubiria mtu aache, kumbe Yesu hamtaki, anachotaka aje azikwe na kanisa.
You can be preaching to somebody to stop sin, not knowing that he doesn't love God. All he wants is to be buried by the church.
Lakini nakuja kukwambia, yeyote ambaye analipokea neno ndani yake, lile neno linavunja uchafu, linavunja madhambi dhambi, linavunja fikra mbaya.
But I've come to tell you, whoever wants, who receives the word in him, that word destroys all sins. It destroys sins. It destroys evil thoughts.
Shetani anakuja anasema nimchukie Kitambi, namwambia hapana, mimi na Kitambi tuko ndani ya Yesu Kristo, siwezi kumchukia.
The devil comes. He wants me to be upset with Kitambi. I said, no. Me and Kitambi, we are in Christ. I can't be upset with him.
Tunaona hilo neno linavyoamua.
Have you seen the way the word says?
Shetani anaambia anza kupigana na Ana Kiando,
The devil says, stop being fighting.
na pia nampenda.
I start fighting with Anna.
Mimi na Ana tuko ndani ya Kristo, tuko ndani ya Kristo, tuko ndani ya Kristo.
Me and Anna, we are in Christ. We are in Christ. We are in Christ.
We are neighbors.
Hallelujah.
Sisi ni familia, ni mwili mmoja ndani ya Kristo.
As we are family, we are one body. In Christ.
Sisi ni mwili mmoja ndani ya Kristo.
Us in Christ, we are one body.
Sisi tunatembea ndani ya Kristo, tunakombolewa ndani ya Kristo, tunafufuliwa.
Us, we are moving together. We are saved in Christ. We are resurrected.
Nasema ndani ya Kristo mimi ni tajiri wa kutisha.
In Christ, me, I'm very rich.
Unajua watu wanasema Frankie ahubiri dhambi. Mimi mhubiri wa dhambi.
Frankie, me, I don't preach sin.
Nitawatafuta watu wamo humu kanisani.
There are some people here in the church who preach,
Wakisimama wanaweza akasema acha kula maharage yaliyochacha, acha kula mbaranga zinaleta shida.
stop eating rotten beans. Stop eating beans, it brings problems.
Lakini mimi nitamhubiri Yesu kwako, ya kwamba Yesu anakupenda.
But me, I'll preach Christ to you. That Jesus loves you.
Wewe ndiye utakayefanya maamuzi ya kumpenda.
It's you who make a decision to love him.
Yeyote unayempenda huwezi kuwa unafanya unavyotaka.
And every person that you love, you can't decide to do anything wrong to that person.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya. Tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
Behold, the Lamb of the Lord has taken away your sins.
Jamani, kuna watu ni tumekuwa watumwa wao
There are some people we have become their slaves because of what they've done.
kwa yale walioyafanya. Siku moja babangu
One day my father, Mwakibinga, Mwaitebele, he was in the bank.
mzee Mwakibinga Mwaitebele alikuwa benki hapo, anatoka benki,
He was coming from the bank.
sielewi, na mimi nilikuwa naenda benki, alafu akaniona akaanza kutabasamu huku ameshika kile kibunda cha hela, na mimi nikajua huyu anataka kuziweka mfukoni.
I didn't understand. And I was going to the bank. And he saw me. He started smiling. He was holding the money. I thought he wanted to put the money in the pocket.
Ninapokutana naye mahali akaichukua kile kibunda cha hela akakata katikati bila kuhesabu, pa akanipa.
When I met him somewhere, he got that money from the bag. He had separated the money in the middle without counting. Bah, he gave me.
Anayekupenda na ukigundua Upendo wake unaanza kuwa mtumwa wake.
The one who loves you. And if you decide you discover his love, you become his slave.
Sijui kama unanielewa ninachosema. Wanaume wengi, oh, wewe mwanamke nipenda, wewe mwanamke una upendo. Mwanamke ukimpenda akagundua unampenda, anageuka kuwa mtumwa wako.
If you love a woman and she discover you love her, she becomes your servant.
Mimi sina muonaga double favor.
And me, I see my double favor.
Wewe mtu anakuuliza saa 8 utakula kitu gani asubuhi?
In the morning, she will ask you, what are you going to eat?
Huko sio kuchanganyikiwa na mapenzi.
Is it not being confused with love?
Uliza jirani yako, wewe umewahi kukuuliza mke wako kweli
Ask your neighbor. Who asks you?
utakula nini asubuhi?
What are you going to eat? That is about midnight, asking you, what are you going to eat in the morning?
Wengi mnataka upendwe na mwanaume anaona, oh, mwanamke, wewe mwanamke.
You want, you woman.
Mchanganye na mapenzi.
Confuse her with love.
Msiende huko ambako sijaenda.
Don't go where I haven't said.
We simple.
Very simple.
Maisha ndani ya nyumba.
Life in the house.
Muonyeshe mtu mapenzi, aone unampenda, anakuwa mtumwa kwako.
Just show love. Just to see that you love her, she become a slave to you.
Sasa hivi baba huyu baba akinituma kokote,
When my father sends me wherever,
kuna mahali ambapo hakuna mtu anaweza akanituma. Yeye akipiga tu simu.
there are some places somebody can't send me to go.
Juzi juzi hivi tulipokuwa wanatoa mali za Joy,
But the other day, when they were bringing the dowry for Joy,
naomba unisikilize. Walipotoa, akaja mtoto wa familia akaniambia hivi, hivi unajua ya kwamba kanuni ng'ombe lazima aende kwa baba, ni wa baba?
when they brought that dowry for my daughter, one child of the family came. She said this. Do you know, according to the principle, that you are supposed to take one cow to the father?
Kapuza.
And I just overlooked it.
Baba,
Father.
mimi si ndio baba?
Me, I'm the father.
Mimi ndio niliyezaa, ndio nataka nichukue huo ng'ombe.
Me, I'm the one who gave birth. I'm the one who's supposed to collect that cow.
Sasa hivi mnasema achukue babu yake.
And you are saying his grandfather to collect the cow.
Afu mzee Makale akapiga simu, Frankie, hivi naelewa ng'ombe mmoja ni wa baba?
And Mzee Makaret called me. Said, Frank, do you understand? One cow is for the father.
Nikasema ndio baba, nitafanya.
I said, yes, Father, I'll do it.
Ukigundua unapendwa na mtu, unakuwa mtumwa wake.
When you realize that you are loved, you become a servant to that person.
Si kama mnanielewa ninachosema? Mnanielewa?
Do you understand?
Wanaume mnanielewa?
Men, do you understand me?
Kama Mungu amekujalia kama mwanamke kadogo ka mwili, kabebage,
If God has given you, your wife is with a small body, carry her, put her on your back.
kawekage na hapa, cheza. Kucheza bumping na mume wako sio vibaya.
Jump, start bumping with your wife.
Mkiwa mnacheza kule chumbani kule, ameni yako hata inifurahishi.
You do it in the bedroom also. Amen.
Wengi hamwezi kukubaliana kwa sababu ya mizimu, ibada za mizimu ambazo zimekamata maisha ya watu, wanadhania ni Mungu.
Most of you, you can't agree with me because of
Utasikia ananitii, anatii. Yaani unafurahi kama mke wako anatetemeka namna hii, unasikia ana heshima huyu.
you will be obeying me, obey. You should be trembling when you see him now.
That is witchcraft.
Now,
Mke wako anatakiwa awe rafiki yako.
your wife should be your friend.
Amini yako hata inifurahishi.
Amen.
Hebu sema amen, hallelujah.
Amen. Hallelujah. Your wife should be your friend.
Na mtu anasema mume wangu angekuwepo angeipata. Na wewe bado kigongo chako. Hebu sema hallelujah. Mpigie Bwana Yesu makofi, glory to God.
Amen.
Wangapi mnanielewa ninachosema hivi? Wangapi mnanielewa? Onyesha pendo.
Show love.
Mke wako tu atalainika yeye mwenyewe.
Your wife will be so tender to you.
Hakuna mwanamke mgumu kumwendesha kama Mnyakyusa.
There's not a Nyakyusa woman driving them. It's very difficult.
Unajua Mama Joy
Do you know Mama Joy?
amekuja kwa dadake akiwa na umri wa miaka 6.
She came to the elder sister when she was 16 years.
Lakini ukimwangalia Double Favor, Unyakyusa wote utadhani amekulia huko.
But when you look at Double Faith, you would think that she grew up in the village of Nyakyusa people.
Unyakyusa wote huko hapa. Ukimwambia kitu utasikia, sio tufuirege sisi. Ngumu sana Mnyakyusa.
It's very difficult or hard To confront you.
Miaka 6, miaka 6.
She was only 16 years.
Not 16, 6.
6 years actually.
With her sister.
She was staying with her elder sister, but she behaves as if she grew up in the village.
Lakini ninachokifanya namchanganya na mapenzi.
But what I do, I confuse her with love.
Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema hallelujah. Tukiwa nyumbani kule, naanza kumwosha miguu, naanza kupiga masaji.
Hallelujah. When we are in the house, I start washing her feet. I start massaging her.
Hebu sema amen. Wanashangaa tu usiku, amen. Wewe huyo mkaka hata massage.
Hallelujah.
Na hata massage hata siku moja ukamshika mbaya.
Do massage to your wife.
Hebu sema hallelujah.
Hallelujah.
Hebu sema hallelujah.
Hallelujah.
Hebu sema hallelujah. Nataka nione mkono wako namna hii.
Hallelujah. I want to see your hand like this.
Na kusaidia yeyote unaoona ametajirika
I'm helping you. Whoever you see them getting well, they were closer to their wife.
alikuwa karibu na mke wake. Ufalme wa kutawala ni watu wawili.
The kingdom of ruling is two people.
Akasema, Biblia inasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale.
The Bible says, let's make in our own likeness and in our image, so that they can rule.
Na tufanye mtu mmoja kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawale.
Let's make man in our image, in our likeness, for them to rule.
Maana yake nini?
It means two people, they can rule the village.
Watu wawili wana uwezo wa kutawala mji. Nasema unatawala, unatawala kwenye biashara.
I can say you are ruling. You are ruling in the business.
Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Nani? Njoo. Na wewe mke wake njoo.
Come here, your wife and your Mr. and Mrs.
Sababu mko karibu.
Because they are close here.
Mungu anatokea.
God comes, he's saying this.
Anasema hivi, na tuumbe nani?
Let's create Nangi.
Na tuumbe nani?
Let's create Nangi in our likeness and in our image for him to rule.
Kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Afu akatawala. Hivi hicho Kiswahili kinakubalika?
Does that Swahili be accepted?
Nyie mnaofahamu Kiswahili kinakubalika? Eh?
It's not possible. It's impossible.
Inakubalika hicho Kiswahili?
We can't accept that Swahili.
Na tuumbe Nangi kwa mfano wake na kwa sura yangu.
Let's create Nangi in our life, is in our likeness and our image.
Mungu anasema tuumbe Nangi kwa mfano wangu na kwa sura yangu.
We create man in my image and my likeness.
Alafu wakatawala.
So for them to rule.
Tuseme amen, hallelujah. Tuumbe Nangi kwa mfano wangu na kwa sura yangu.
In our image, in our image and our likeness, for them to rule.
Haya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey.
Tusije tukaamsha marisasi. Hebu pigie Bwana Yesu makofi bora. Makofi kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah. Wangapi mnaelewa?
Amen.
Fanya mtu kwa mfano wetu.
Creating man in our own image.
Ngoja nizungumze nilichotaka kuzungumza. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Na ndio maana Yohana 10:10 anasema hivi.
Amen. John 10:10. It says this.
Anasema shetani amekuja kuua,
The devil comes to kill, to kill, to destroy, to destroy.
kuua, kuchinja, kuharibu. Yesu anakuja.
But Jesus has come.
Anasema mimi nimekuja wawe na uzima kisha na wawe nao tele.
And me, I have come for you to have life and have it more abundantly.
Sio kama naongea na mtu, wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Am I talking to someone? To have life, for them to have abundant life.
Yesu amekuja ili tuwe na uzima.
Jesus has come for us to have life.
Shetani naye amekuja.
The devil also has come.
Yesu amekuja na shetani amekuja, lakini aliye na nguvu zaidi ya mwingine ni huyu mfalme wa wafalme, huyu Yesu wa mbinguni aliyetoka juu, aliyetoka juu akaingia ndani yetu.
Jesus has come. The devil has also come. The one with power more than the other is the King of Kings. Jesus, who has come from above, who has come from above. He entered into us.
Anasema hivi, nimeingia ndani yako, nimekuja kuleta uzima.
He said this, I've entered into you. I've come to bring life.
Shetani ameleta magonjwa, Yesu ameleta uzima.
The devil has brought sickness. Jesus has brought life.
Nauliza, unapokea cha nani?
Who do you receive?
Unapokea magonjwa au unapokea uzima?
Do you receive life or sickness?
Sema napokea uzima. Sema tena napokea uzima.
I receive life.
Wangapi mnanielewa anachosema?
How many understand?
Hebu sema napokea uzima.
I receive life.
Nikwambie, aliyekuja kuua hata kuua.
Let me tell you. The one who has come to he shall not kill you.
Ameni yako hata inifurahishi.
Amen.
Nasikia Hapa umeanza kulalamika.
But here people have started complaining.
Najua hupendi neno la Mungu, lakini leo hii nakuweka, hebu sema amen.
You know you don't love the word. But today,
Amini hapa hata sifurahi. Nasema kuanzia leo, aliyekuja kuua hata kuua.
from today, one who has come to kill you shall not kill you.
Navunja nguvu ya kifo juu yako.
I destroy that power.
Navunja nguvu ya kifo juu yako.
I destroy the power of death over you.
Navunja nguvu ya kifo juu yako.
I destroy the power of death by the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja nguvu ya magonjwa juu yako. Kwa damu ya Yesu Kristo. Nataka usimame na useme amen. Nasema hata ua.
He shall not kill.
Nasema hata ua.
He shall not kill.
Chini ya upako huu, you shall not die.
Under this anointing, you shall not, hautakufa.
Niwaambie kitu ambacho Mungu ananiambia.
Can I tell you what God is saying?
Aliniita ili muwe salama.
He called me for you to be well.
Oh my goodness.
Amen.
I'm the answer for generation.
Mimi ni jibu ya vizazi na vizazi.
I've called to be an answer.
Mimi nimeitwa kuwa jibu.
Niseme niseme, kuanzia leo unatengwa na mauti, unatengwa na magonjwa, unatengwa na kifo, unatengwa na umaskini.
Can I say from today, you are separated from death. You are separated from sickness. You are separated from death. You are separated from
Sema amen nisikie. Nasema unatengwa, umetengwa na kifo, umetengwa, umetengwa.
death. You are separated from business.
Biashara yako imetengwa na failure.
Business.
You are not a failure. Wewe sio wa kushindwa tena.
You are not a failure anymore.
Ninaona mshindi, ninaona mshindi, ninaona mshindi.
I can see victory. Yes.
Say yes, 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 yes.
Yes.
Na watawale waliozania wamekutawala
And be one those who thought they are ruling you.
katika jina la Yesu.
In the name of my body is the temple of the Holy Spirit.
Sema huu mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sema tena,
My body is the temple of the Holy Spirit.
sema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
My body is the temple of the Holy Spirit.
Kuna mtu simsikie. Sema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
My body is the temple of the Holy Spirit.
Sema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
My body of the Holy Spirit.
Sema ewe mwili wangu, kataa kubeba magonjwa.
My body refuse to carry sickness.
Sema amen. Mwili wako kazi yake ni kubeba Roho Mtakatifu.
Your body, its duty is to carry the Holy Spirit.
Ah, come on, come on, come on. So, ndio maana naona mikono yako ni mikono ya Yesu Kristo. Ninaona miguu yako ni miguu ya Yesu Kristo.
I can see your leg,
Ninaona macho yako ni macho ya Yesu Kristo.
the eyes of the Holy Spirit.
I was directed yesterday by God
Jana niliambiwa na Mungu kuomba
to pray in tongues.
kwa lugha, kwa ndimi.
When we were praying with my wife, the Lord opened my eyes to see things which we can't see
Wakati kwa naomba na mke wangu, Mungu alifungua macho yangu kuona vitu ambavyo hauwezi ukaona
with a natural eyes.
na macho ya binadamu.
I was very surprised what I saw.
Na nilishangaa sana.
And I pray today,
Na naomba leo
may the Lord give you eyes to see
na Mungu akupe macho ya kuona.
that your body is not the temple of sickness.
Hiyo mwili wako sio hekalu ya magonjwa.
Nasema kuanzia leo humo mwili unatapika magonjwa.
From today your body is vomiting out sickness.
Nasema mwili wako unatapika hayo magonjwa.
Your body is vomiting out that sickness.
Waambie huo mwili tapika magonjwa.
Tell your body today, vomit that sickness.
Kuna mtu asemi ninaposema. Nasema mwambie mwili wako utapika hayo magonjwa.
Vomit out the sickness, my body.
Waambie, waambie, waambie.
My body, vomit out this.
Kuna watu wengine mwili wao hujasikia. Waambie mwili wako tapika magonjwa, tapika kifo, tapika umaskini, tapika giza, tapika kushindwa kwa damu ya Yesu.
My body, vomit out all the sickness. You vomit out poverty. Vomit out darkness. By the blood of Jesus.
Sema amen sasa.
Amen.
Nataka nione mkono wako namna hii.
I want to see you.
Nataka nione mkono wako namna hii. Hebu sema amen.
Amen. Amen.
Tumestahilishwa. Nasema tumestahilishwa.
Oh, yes.
Biashara yako ninaiona ikiinuka.
Business.
Watoto wako nawaona wakiinuka.
I can see you.
Kazi yako naiona ikiinuka.
I can see you.
Tuseme amen, hallelujah. You are becoming a star one.
Amen.
Yanavunjika.
Be destroyed.
Nasema yanavunjika.
I'm saying
Utawala wa shetani unavunjika juu yako.
the leadership of
Utawala wa shetani unavunjika juu yako kwa damu ya Yesu Kristo.
leadership.
Malizia huo mstari tafadhali. Ayarobakasadorobosika.
Naye alituokoa na nguvu za giza.
Naye alituokoa. Alifanyaje?
He saved us.
He saved us.
Alituokoa.
Alifanyaje? Atatuokoa, alituokoa.
Alituokoa. He saved us.
Hebu sema alituokoa.
He saved us.
Na ndio maana kuambia watu wa dunia ambao hawajaokoka mtaenda jehanamu si sahihi.
That's why telling people who are not born again is that you go to hell. It's not right.
Yesu alishawaokoa,
Jesus has already saved them.
ila wakikataa aliyewaokoa
But if they reject the one who saved them, they will go to hell.
wataenda jehanamu, lakini wakimkubali aliyewaokoa
But if they accept to the one who has saved them, they have eternal life.
wanao uzima wa milele. Gusa jirani yako mwambie unaelewa hayo.
Do you understand this?
Hebu sema haleluya.
Amen.
Anasema naye alituokoa.
He saved us.
Naye alituokoa.
He saved us.
Sio atatuokoa.
It's not that he's going to save us.
Naye alituokoa.
He has already saved us.
Naye alituokoa.
He has saved us.
Akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
He shifted us. He made us enter in the kingdom of God.
Ninaona watu waliookolewa.
I can see people who are saved.
Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Sema Yesu ni Bwana.
The Lord, Jesus is our Lord.
Ninaamini ya kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu.
And I believe he resurrected from the dead. You are saved.
Nasema umeokoka.
You are saved.
Namalizia mstari mmoja.
One scripture.
Nasema umeokolewa.
I'm saying you are saved.
Nasema umeokolewa.
You are saved.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema kwa damu ya Yesu nafunguka kutoka kwenye hukumu katika jina la Yesu.
By the blood of Jesus, I'm delivered from the judgment. In the
Sema kwa damu ya Yesu nimekombolewa.
blood of Jesus, I'm saved.
Kwa damu ya Yesu nimeponywa. Kwa damu ya Yesu nimeinuliwa.
I'm lifted.
Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nasema Roho wa Bwana yuko juu yako. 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 Say yes. Yohana wa kwanza 5:4.
1 John 5:4.
Haya. Warumi 8:11
Romans
na Galatia 2 mstari wa 19.
8:11, Galatians.
Afu nikuombee ushakara kabaya.
Then I pray for you.
Na mtu ambaye anaweza kusoma haraka haraka.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kila kitu kilichozaliwa na Mungu.
huushinda ulimwengu.
Hajasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu, anasema kila kitu. Kila kitu born by God overcomes. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu kinashinda.
Whatever is born of God overcomes the world.
Say I'm born.
Nimezaliwa.
Sema nimezaliwa na Mungu.
Nimezaliwa na Mungu.
Nasema wewe uliyezaliwa na Mungu unashinda ulimwengu.
You who's born with God overcomes the world.
Unaushinda ulimwengu.
You overcome the world.
Unashinda magonjwa.
You overcome sickness.
Unaushinda mwili.
You overcome the body.
Unashinda fikra za kimwili.
You overcome the thoughts of the flesh.
Hizo fikra zinazosema utakufa, ninakupa fikra.
Those thoughts you are saying you are going to die.
Ninakupa fikra.
I'm giving you thoughts.
Siku moja Daudi alikuwa anaumwa, hali mbaya, yuko kitandani.
One day David, he was very sick. Bad situation. He was in the bed.
Akaanza baada ya kutafakari magonjwa, akaanza kutafakari Mungu.
Even if instead of meditating on the sickness, he stood from the bed.
Akainuka kwenye kitanda, akasema sitakufa, nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu aliye hai.
He said, I shall not die. I shall live. For me to testify the goodness of the Lord.
Natamka juu yako, hautakufa, hautakufa kwa damu ya Yesu Kristo.
I prophesy you shall not die. You shall not die. By the blood of Jesus.
Natamka hautakufa, natamka hautauawa, natamka hautafiwa na watoto.
I'm prophesying. You shall not be killed. You shall not
Ameni yako hata sielewi.
die.
Nasema ninaona ukiogelea kwenye bwawa la damu ya Yesu Kristo.
I can see.
Say yes.
Hey!
Wakati wengine wanalia, wewe hautalia.
When some people are crying,
Wakati wengine kuna giza, wewe kutakuwa na nuru kwako.
some people
Ameni yako haitanifurahisha. Maana Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
the Bible says, whatever is born of God overcomes
Biashara yako inashinda ulimwengu.
the world.
Kazi yako inashinda ulimwengu.
Your work overcomes the world.
Ndoa yako inashinda ulimwengu.
Your marriage overcomes the world.
Tuseme amen, glory.
To discover to people who are born again, they don't want to sacrifice themselves.
hawataki kujidhabihu. Hao watu wa dunia
These worldly people, they sacrifice themselves.
wanajisacrifice. Ukitaka kuja kujua,
If you want to know, go to the graves.
nenda makaburini. Kuna zamani
All days there, in the past days,
nilikuwa na watuma vijana makaburini kwenda kupambana na maroho ya makaburini.
I used to send some youths here to go and fight against the spirit of the grave.
Kuna mhubiri alikujaga hapa, ndio aliniamsha.
What? There was one preacher who came here.
Huyo mhubiri alisimama nje.
That preacher, he was standing there outside.
Wengi labda msikie. Aliita ndege wa angani,
He called the bird from the air.
walikuwa angani namna hii.
They were in the air.
Aliwaita, wakashuka wa ndege, akaongea nao, afa akawaambia ondoka, wakaondoka.
He called them. They came down. He spoke to them. And then he told them, go. And then they went.
Mimi nikaanza kufikiria,
And then I started thinking,
hata kama ni nguvu za Mungu,
even if it's the power of the Lord, what profit?
kwa faida gani? Kama ni nguvu za Mungu,
If it's the power of God, calling the birds in the air, and you speak to them, and then they go.
kuwaita ndege wa angani uongee nao afu aende. Akafanya kituko kingine,
He did another thing.
akatangaza kesho mkalete wafu waliokufa.
He said, tomorrow, go and bring the dead people. Those dead people.
Wakaleta aliyekufa humu ndani, akakimbia, akaniachia mimi, ambaye mimi sikuagiza walete wafu.
They brought a dead person here. He ran away. He left. Me, I never even told them to bring the dead people.
Watu wa nyuma wanakumbuka hiyo historia.
Amen.
Tuliomba, tulipoona afufuke,
We prayed. When we saw he wasn't resurrected,
tukaenda naye kwenye nyumba kanisani,
we went with him to the church, to the office behind here.
wakati ofisi iko pale, tukaanza kuomba, yuko vile vile, na utadhani alikuwa anaongezeka kufa.
We started praying. He was just the same.
Mimi nikamwambia Mungu, sio mimi niliyesema,
I said, God, it's not me who said this.
mimi naingia kwenye tatizo ambalo sijalifaa,
I'm entering into the problem that I didn't even go for.
nisaidie tu huyu mtu afufuke ili nisije nikapigwa na mawe.
Help me for this person to resurrect, so that these people shouldn't stone me.
Sitaki unisaidie wanaonirushia mawe, naomba unisaidie huyu akifufuka hakuna mawe juu yangu.
I don't want you to help me to say, when this one is resurrected, no stones will be upon me.
Nikaenda hapo nikasema
I went there. I said,
fufuka.
Amen.
Alitapika damu karibu nusu dishi.
She vomited blood. Half a dish.
Sijui aliipata wapi ile damu. Ile damu naona alitapika damu.
She vomited the blood.
Wewe waulize wa zamani hapo watakueleza hiyo historia. Akaondoka.
I told her to leave just there and there for her not to die again.
Baadaye nikasema Mungu anaweza kamuua.
Maybe they can kill her again.
Nikafuata kule alikokuwa ameenda.
I followed her.
Nikasema rudi ofisini.
I said, come back to the office.
Nikachukua godoro, akakaa ofisini siku tatu.
I got the bed, the mattress. She stayed for 3 days.
Kwa sababu wale waliokuwa wanasema ngoja tuone kama atafufua walikuwa nje. Sasa walipoona amefufuka, kweli.
Those who are saying, yes, yes.
Sasa walipokuwa wanasema kweli, nikasema sasa kamrudisheni. Akakaa siku tatu kanisani.
She stayed for 3 days at the church.
Akaja Jumapili akatoa sadaka.
She gave tithe and offering.
Akaja Jumapili ya pili.
The other to this church.
Yule jamaa akaja kwangu.
That pastor, he came to me.
Huyu aliyeita ndege.
The one who caught the bed.
Nilikuwa nimewahi asubuhi, nilikuwa naomba.
I was praying in the morning.
Nikaenda kumwangalia, alikuwa anakaa kwenye kahoteli.
I didn't find him.
Ghafla akaja amechafuka.
Suddenly, he was very dead.
Anasema wazee wa mji walinichukua kwenda makaburini.
The old people of this land took me to the grave.
Akili zangu zikafunguka.
And then my mind was, I said, this one is
Huyu kumbe sio mtumishi wa Mungu. Wazee wa mji vunja mizimu ya Kongo, na vunja mizimu ya Tanga, na vunja mizimu ya Zambia, na vunja mizimu ya South Africa, mizimu ya makaburini, na ivunja kwa damu ya Yesu Kristo.
I destroyed the spirit of God.
Nikawa na ni hatari.
He looks to be quiet, but she's very dangerous.
Na mimi nikaongea kwa Kinyakyusa kukufifie. Hajawahi kurudi mpaka leo.